Mheshimiwa Waziri,
Naam mkuu, habari?
njema, habari za mchana.
Safi, unaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu tunaendelea vyema. Niko Arumeru halmashauri ya DC
Naam, naam.
na wananchi katika kuuliza, mwenyekiti wetu mmoja wa mtaa au kijiji ameuliza, kuna siku mlipita ukiwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais
Naam.
eneo la Oldonyo Sambu
Naam.
na ukatoa ahadi juu ya mradi wa maji
Naam.
na uhakika wa mabomba waliyaona siku iliyofuata.
Ah, sawa.
Pointi aliyosema hapa kubwa, akasema waziri alisema pesa zipo.
Sawa.
Mtaalamu wetu anasema pesa hana. Na mimi nikamwambia tuambie ukweli ili tusije tukatoa ahadi hapa alafu wananchi wakarekodi tena. Na mkutano wa mkuu wa mkoa tuliahidiana, mkutano wa makamu tuliahidiana, tuambie lini maji yanapatikana. Kwa hiyo tunaomba majibu kutoka kwako bosi.
Naam. Kwanza nafikiri tulifika hapo, lakini niliwapa wazo kwa ajili ya kukamilisha huo mradi usichukue muda mrefu.
Ndio.
Niliwaelekeza kwamba watafute kiwanda wawape mabomba yote, alafu fedha sisi wizara tutalipa kwa sababu hili ni jukumu letu sisi.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa kuwa huo mradi lazima uende kama tulivyopanga uende, na kiwanda hicho kilianza kuleta hayo mabomba, mimi nimwelekeze katibu mkuu, na mimi nipo Dodoma hapa, milioni 500 nitaielekeza kesho ije kwa haraka, kazi ziendelee, zisilale hapo katika hilo eneo la Oldonyo Sambu.
Ndio. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Asante sana, lakini kikubwa mabomba yote yanayohitajika, kwa sababu hapo ni swala tu la usambazaji, yafike site, na sisi wizara tuna commit kulipa hela kwenye kiwanda ili kazi ikamilike.
Ndio.
Sio kila kukicha tumekuwa tukisumbua hiyo kazi. Bunge nalalamika, lakini hilo eneo muhimu, na nikuombe sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa uisimamie mwenyewe, kwa sababu kazi kubwa wanaoifanya sisi tutaiunga mkono, na hiyo fedha itakuja awamu ya kwanza na awamu ya pili tutaituma ili huo mradi uwe umekamilika, ili kuhakikisha watu wako Oldonyo Sambu wanaendelea kupata huduma ya maji safi na salama.
Tunakushukuru sana sana Mheshimiwa Waziri. Mimi nakufahamu na nina imani kubwa na wewe na nina imani ni miongoni mwa vijana wachache tulionao wa kujivunia katika utendaji wa serikali ya Daktari Samia.
Asante sana mkuu wangu. Asante sana mkuu wangu. Asante sana.
Nakutakia kila la heri.
Asante sana.
ST Bongo, nyumbani kwanza.